Na huu ni undani wa kesi ya R. Kelly, star mkongwe anayekwenda kumalizia maisha yake gerezani. Kifungo cha chini anachoweza kukipata ni miaka 20 gerezani au kifungo cha maisha. Historia ya makosa yake ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wasichana wadogo inatisha na kusikitisha. Ama hakika ushahidi uliotolewa mahakamani umewaacha wengi midomo wazi. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Mwanamuziki mkubwa kutoka nchini Marekani Robert Sylvester Kelly almaarufu kama R. Kelly amekutwa na hatia katika mashtaka 9 ya udhalilishaji wa kingono, ubakaji na mengine yanayoshabihiana na hayo yaliyokuwa yanamkabili. R. Kelly amekutwa na hatia ya kutumia usupastaa wake kuwanyanyasa kingono wanawake wakiwemo wasichana wadogo wenye umri wa chini ya miaka 18, makosa anayodaiwa kuyafanya mfululizo kwa kipindi cha takribani miongo miwili. Na hatua hiyo inakuja baada ya kesi iliyokuwa inamkabili mkongwe huyo kunguruma kwa zaidi ya wiki 6 mfululizo katika mahakama ya Brooklyn Federal Court jijini New York, huku wahanga 11, wanawake 9 na wanaume 2 wakitoa ushahidi wao mbele ya mahakama wakieleza jinsi walivyonyanyaswa kingono na star huyo mkubwa. Baada ya mahakama iliyokuwa inasikiliza kesi hiyo kutangaza kwamba imemkuta na hatia star huyo, na sasa kinachosubiriwa ni hukumu ambayo imepangwa kutolewa Mei 4 mwaka 2022. Na wanasheria mbalimbali wanatabiri kwamba kwa uzito wa makosa msanii huyo aliyokutwa nayo na hatia, wanatabiri kwamba hukumu hiyo inaweza kuwa kali na pengine inaweza kumfanya R. Kelly akayamalizia maisha yake yaliyosalia gerezani. Unaweza kujiuliza ni kivipi, lakini hukumu ya chini anayoweza kuipata R. Kelly ni kifungo cha kuanzia miaka 20 jela, na hukumu ya juu zaidi inaweza kuwa ya kifungo cha maisha. Kwa sasa R. Kelly ana umri wa miaka 54, na endapo atahukumiwa hukumu ndogo zaidi, maana yake ni kwamba anaweza kuja kutoka gerezani akiwa na zaidi ya miaka 74, ambapo kimsingi atakuwa amekwisha zeeka sana. Kwa miaka mingi R. Kelly amekuwa kipenzi cha watu wengi duniani, na huku muziki wake umewaburudisha wazee kwa vijana, wanaume kwa wanawake. Hakuna nchi duniani ambako unaweza kulitaja jina la R. Kelly halafu akawa hajulikani. Ama hakika ni star wa levo za dunia. Na sasa hali hiyo imesababisha hata kukamatwa na kuanza kupandishwa kwake kizimbani kuzigusa nyoyo za watu wengi sana. Kuna kipindi mahakama nchini Marekani zilikuwa zikipata wakati mgumu ule wa kusikiliza kesi yake, kwani mashabiki zake walikuwa wakisogea karibu na mahakama na kufungulia kwa sauti kubwa nyimbo mbalimbali za msanii huyo. Na huku wengi walikuwa wanaamini na bado wanaendelea kuamini kwamba mashtaka dhidi ya R. Kelly yameandaliwa maalum kwa ajili ya kumdhoofisha kimuziki na kumpoteza kwenye ramani, eti kwa sababu ya rangi ya ngozi yake. Ni ubaguzi. Madai haya yamekuwa yakihusianishwa na mastaa wengine waliowahi kuwika duniani, ambao njama ziliandaliwa dhidi yao kuwadhoofisha na hatimaye kupotezwa kabisa katika ramani au hata kuuawa kwa sababu tu walikuwa ni watu weusi. Hata hivyo, ukiweka ushabiki pembeni, ukiamua pia kuweka suala la ubaguzi wa rangi pembeni na ukaanza kulifuatilia sakata hili kwa undani, basi hakika utagundua mambo mengi ambayo yatakushangaza. Na hapa utagundua kwamba pengine yule R. Kelly ambaye ulikuwa ukimpenda na kuzifurahia nyimbo zake ni mtu tofauti kabisa na huyu ambaye amekutwa na hatia. Mambo mengi aliyokutwa na hatia nayo yanasikitisha, yanahuzunisha na yanaumiza moyo mno. Jinamizi baya la unyanyasaji wa kijinsia limemkumba R. Kelly eti tangu akiwa mdogo na alipokuja kupata umaarufu. Sanaa ikatumika kama kichaka cha kuficha mambo mengi maovu yanayomhusu na yale aliyokuwa akiyafanya chini kwa chini, wahanga wakubwa wakiwa ni wasichana wadogo. Baada ya mahakama kutamka kwamba imemkuta na hatia R. Kelly, wakili aliyekuwa akiwasimamia walalamikaji Gloria Allred amenukuliwa akisema kwamba kwa zaidi ya miaka 47 amekuwa akiwatetea wahanga wa makosa ya udhalilishaji, lakini katika washtakiwa wote aliowahi kukutana nao hajawahi kukutana na mtu mnyanyasaji kama R. Kelly.
Basi maelezo ya wakili huyu yanatokana na mfululizo wa makosa mazito mazito yanayofanana tena ya kujirudia ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yamekuwa akimkabili R. Kelly. Katika mashtaka hayo, R. Kelly inadaiwa ya kwamba alikuwa akitumia umaarufu wake kuyafukia na ameendelea na mchezo huo mpaka alipokuja kuangukiwa na msala huu wa mwisho ambao sasa utamlazimisha kwenda kumaliza maisha yake gerezani. Na huu ndio mtandao hatari. Imeelezwa mahakamani kwamba R. Kelly alikuwa kiongozi wa mtandao hatari ambao ulikuwa ukitumika kuwalaghai na kuwahadaa wasichana wadogo na wanawake, kisha kuingizwa kwenye mtego na baadaye kutumiwa na R. Kelly kama watumwa wa ngono. Inadaiwa ya kuwa kwa kuwatumia mameneja wake waliokuwa wakimsimamia kwenye mziki, walinzi wake na wapambe wake, R. Kelly alikuwa akiwasafirisha wasichana wadogo, hususan waliokuwa na shauku kubwa ya kusaidiwa kimuziki na msanii huyu, ili na wenyewe waje kung'ara kama yeye. Watu hawa walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali za Marekani, kisha walikuwa wakigeuzwa watumwa wa ngono, huku pia wakipitia manyanyaso mengi na makali. Unaweza kudhani kwamba tuhuma zote hizi ni za kupikwa, lakini utakapoanza kusikia ushahidi wa wahanga, ama hakika mmoja baada ya mwingine utakubaliana na ukweli ya kwamba jinamizi la unyanyasaji wa kingono lilikuwa limemzidi nguvu R. Kelly. Bwana we, kiasi cha kumfanya afanye mambo ambayo kwa akili za kawaida star kama yeye hawezi kuyafanya. Na sasa picha linaanza kwa Aaliyah. Bila shaka umewahi kusikia uhusiano wa kimapenzi uliokuwepo kati ya R. Kelly na mwanadada aliyewahi kung'ara, hususan katika medani za muziki duniani kote. Huyu si mwingine bali ni Aaliyah Haughton. Bila shaka pia umewahi kusikiliza wimbo na albamu ya Age Ain't Nothing But a Number kutoka kwa bidada huyu Aaliyah. Sasa iko hivi. Aaliyah akiwa na umri wa miaka 15, R. Kelly alifunga naye ndoa, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1994. Wakati huo yeye akiwa na umri wa miaka 27. Unaweza kujiuliza binti mdogo wa umri huo. Unaweza kujiuliza binti mdogo wa umri huo anawezaje kufunga ndoa wakati sheria za Marekani haziruhusu? Na bwana we, imebainika kwamba R. Kelly kwa kutumia wasaidizi wake walifoji vyeti vya utambulisho wa umri wa Aaliyah na kumfanya ionekane kwamba binti huyo alikuwa na umri wa miaka 18, ambapo kisheria ndio unaruhusiwa kufunga ndoa nchini Marekani. Inazidi kuelezwa kwamba R. Kelly alianza kutoka kimapenzi na Aaliyah akiwa na kati ya umri wa miaka 13 hadi 14, na baada ya kunogewa ndipo alipofunga naye ndoa huko Chicago, na baadaye Februari 1995 ndoa hiyo ilikuja kubatilishwa na mahakama. Basi baada ya kubatilishwa kwa ndoa hiyo, inaelezwa kuwa ndipo R. Kelly alipomwandikia mashairi Aaliyah ya albamu yake nzima ya Age Ain't Nothing But a Number, ambao ulikuwa na lengo la kukosoa uamuzi wa mahakama kubatilisha ndoa hiyo kwa kigezo cha umri. Hata baada ya mahakama kubatilisha ndoa hiyo, wawili hao waliendelea kuwa na uhusiano wa kimapenzi mpaka mwanadada huyo alipokuja kufariki kwa ajali ya ndege akiwa na umri wa miaka 22, hiyo ikiwa ni mwaka 2001. Na hizi ni skendo za madawa ya kulevya. Shahidi mwingine aliyesimama mahakamani katika kesi hiyo ni mwanadada ambaye mahakamani alitambulishwa kwa jina bandia la Sonja. Huyu ameeleza kwamba R. Kelly alimgeuza mfungwa ndani ya jumba lake la kifahari na akawa anamvutisha madawa ya kulevya na kumwingilia kimwili mara kwa mara. Alipokuja kupata upenyo wa kutoroka, mwanadada huyo alikuwa akiishi maisha ya kujificha kutokana na vitisho alivyokuwa anapewa na R. Kelly, akitishia kumuua endapo atafungua mdomo wake kueleza chochote alichowahi kufanyiwa naye. Baada ya mahakama kumkuta na hatia R. Kelly, mwanadada huyo Sonja alijitokeza hadharani na kueleza kwamba sasa anaanza maisha mapya ya uponyaji na uhuru baada ya kupata uhakika kwamba R. Kelly hatarejea tena uraiani katika siku za hivi karibuni. Shuhuda mwingine aliyetoa ushuhuda wake mahakamani ni Lizette Martinez, ambaye naye ameonyesha kufurahishwa sana na hukumu hiyo na kuwapongeza wanawake wenzake walijitokeza na kupaza sauti dhidi ya vitendo vya bwana huyu R. Kelly. Nyaraka mbalimbali za kitabibu kutoka kwa wahanga wa vitendo vya R. Kelly zimethibitishwa kwamba waliteswa, ikiwa ni pamoja na kutoruhusiwa kula, kuoga wala kubadilisha nguo kwa kipindi chote walichokuwa kwenye himaya ya R. Kelly. Eti bwana we mpaka mwenyewe alipokuwa anatoa idhini yake.
Do. Sasa bwana we, ni kwamba yeye ndiye alikuwa anawapangia nini chakula na kwa muda gani, ikiwemo pia muda wa kuoga na nini cha kuvaa, huku akiendelea kuwatumia kimapenzi na kuwalazimisha wamuite kwa jina la dadi. Wakati mahakama ikimkuta na hatia, kumbukumbu zinaonyesha kwamba R. Kelly alianza kuingia matatizoni na vyombo vya dola ni takribani miaka 13 iliyopita. Hiyo ilikuwa ni baada ya kushtakiwa mahakamani katika jimbo la Illinois, akituhumiwa kumrekodi video za utupu msichana mdogo ambaye kisheria anahesabika kama mtoto, kisha bwana huyu kuzisambaza mtandaoni. Mwaka 2019, mwanaharakati na mtangazaji maarufu wa runinga nchini Marekani anayefahamika kwa majina ya Wendy Williams, kwa kushirikiana na wadau wengine Andrea Kelly, Tarana Burke, Sparkle na Kitty Jones waliandaa dokumentari maarufu itwayo Surviving R. Kelly, ambayo inatajwa kuwa mwiba mkali kwa msanii huyo na ndiyo iliyochochea kesi yake mahakamani mpaka kukutwa na hatia. Katika dokumentari hiyo, wanawake zaidi ya 50 ambao wamewahi kupitia mateso, unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia kwenye mikono ya R.
Other than, well, I couldn't have much interaction with anyone other than Robert.
Kelly walitoa ushuhuda wa vitendo walivyofanyiwa na msanii huyo.
At that time, I didn't know what a runner was.
Basi miongoni mwa waliohojiwa ni wale ambao baadaye walikuja kusimama mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya kesi hiyo.
But later on, I realized it was just the people that work at the studio, and they pretty much like run errands.
Baada ya kukutwa na hatia, wakili wa R.
My mom would call the studio.
Kelly Devereaux Cannick ameeleza kwamba wameshtushwa mno na uamuzi huo wa mahakama kwa sababu ni jambo ambalo hawakuwa wakilitegemea.
The runners would actually let Robert know that I
Akaendelea kueleza kuwa ushahidi uliotolewa mahakamani haukuwa na nguvu na mara kwa mara mashahidi walikuwa wakijichanganya, hivyo hawakutegemea kama mahakama inaweza kumkuta na hatia. Licha ya uamuzi huo wa mahakama, bado R. Kelly anakabiliwa na kesi nyingine mahakamani katika majimbo ya Illinois pamoja na Minnesota. Na ufuatao ni mtiririko wa kesi zilizowahi kumkabili. Ukiachana na kesi ya kwanza ya kumwoa mwanadada Aaliyah kinyume cha sheria, mwaka 1996 R. Kelly alishtakiwa mahakamani na mwanamke aitwaye Tiffany Hawkins ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda wa miaka 3. Mwanadada huyo alieleza mahakama kwamba kwa kipindi chote alichokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na R. Kelly, alikuwa akimnyanyasa na kumfanyia vitendo vya udhalilishaji. Mwanadada huyo alieleza kuwa alianza uhusiano wa kimapenzi na R. Kelly mwaka 1991, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 15 huku R. Kelly akiwa na umri wa miaka 24. Kwa mujibu wa gazeti la Chicago Sun-Times, mwanadada huyo alikuwa akitaka alipwe fidia ya dola milioni 10 za Kimarekani, huku kesi hiyo ilikuja kumalizika mwaka 1998 baada ya R. Kelly kukubali kumlipa dola 250,000. Na mnamo mwaka 2001 R. Kelly alishtakiwa tena na mwanadada Tracy Sampson, aliyekuwa mmoja wa wafanyakazi wake katika kampuni yake ya Epic Records, akimtuhumu kwamba alimlaghai na kuingia naye kwenye uhusiano wa kimapenzi akiwa na umri wa miaka 17. Mwanadada huyo alimtuhumu R. Kelly kwamba alimgeuza kuwa chombo cha starehe, huku akidhibiti maisha yake ya kila siku kwa kumzuia kuonana na baadhi ya watu wake wa karibu, wakiwemo ndugu zake. Kwa mujibu wa gazeti la The New York Post, kesi hiyo ilimalizwa nje ya mahakama kwa R. Kelly kulipa kiwango cha fidia ambacho hakikutangazwa hadharani. Mwaka 2002 tena R. Kelly alipandishwa kizimbani akikabiliwa na kesi mbili tofauti. Huku kesi yake ya kwanza, mwanamke alijitambulisha kwa jina la Patrice Jones alidai kwamba R. Kelly alimlazimisha kuwa na uhusiano naye wa kimapenzi na tena baadaye akampa ujauzito akiwa na umri wa chini ya miaka 18. Mwanadada huyo akaendelea kueleza kuwa baada ya kubainika kuwa mjamzito, R. Kelly alimlazimisha kutoa ujauzito huo. Katika kesi ya pili, mwanadada mwingine Montina Woods alimshitaki R. Kelly kwa madai ya kumrekodi video ya utupu, tena wakiwa wanafanya mapenzi bila ridhaa yake. Video hiyo ikaja kusambaa mitandaoni na kuanza kuuzwa kwenye mitandao ya picha za utupu ikiwa na jina la R. Kelly Triple X. R. Kelly alizimaliza kesi hizo zote nje ya mahakama baada ya kuwalipa walalamikaji fidia, ingawa haikufahamika mara moja ni kiasi gani alichokitoa. Mwaka huo huo wa 2002, R. Kelly aliingia tena matatizoni akikabiliwa na mashitaka 21 yakiwemo ya kufanya mapenzi na wasichana wadogo kinyume cha sheria na kurekodi video za utupu.
Kesi hiyo ilisababisha akamatwe, na hiyo ilikuwa ni baada ya gazeti la Chicago Sun-Times kuchapisha picha kutoka kwenye video moja iliyovuja. Baada ya video hiyo kuchunguzwa na polisi na maafisa wa FBI, ilikuja kubainika ya kwamba ilirekodiwa na R. Kelly mwenyewe. Baadaye akaja kuachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 750,000. Akizungumza na kituo cha runinga cha MTV, R. Kelly alikana kuhusika na vitendo hivyo, huku kesi hiyo iliendelea kuunguruma kwa takribani miaka 6 na baadaye mahakama ilimwachia baada ya kutomkuta na hatia. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2004, R. Kelly alifunguliwa na mashtaka mengine 12 akidaiwa kuwanyanyasa kimapenzi wasichana wadogo na kuwarekodi video za utupu. Kwa mara nyingine tena R. Kelly alikamatwa, lakini baadaye alikuja kuachiwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Na basi mwaka 2017 mtandao wa BuzzFeed ukachapisha habari iliyokuwa inamtuhumu R. Kelly kwa kuwarubuni kisha kuwageuza watumwa wa kimapenzi wasichana wadogo 6, huku mtandao huo ulidai kwamba miongoni mwa wahanga hao walichukuliwa kinguvu na R. Kelly wakati akifanya show zake za muziki katika maeneo mbalimbali nchini Marekani. Madai ya mtandao huo yakaongeza kuwa kwa kipindi chote walichokuwa chini ya R. Kelly, wasichana hao walikuwa wakipangiwa kila kitu na R. Kelly, kuanzia muda wa kula, muda wa kuoga, nguo za kuvaa na kila kitu, huku akiwanyang'anya simu zao na kuwafanya wakose mawasiliano na ndugu zao. Habari hiyo ilizua gumzo kubwa, na licha ya R. Kelly kukanusha habari hiyo, waathirika wa vitendo hivyo walianza kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kuanika ukweli. Wa kwanza alikuwa ni Jerhonda Pace ambaye alieleza kwamba walikuwa wamelipwa fedha nyingi ili kutunza siri hiyo, na baadaye akajitokeza msichana mwingine aliyefahamika kwa majina ya Kitty Jones ambaye naye alitoa maelezo ya kilichokuwa kinafanana na kilichoandikwa na mtandao wa BuzzFeed. Na ni hapo ndipo mambo yalipoanza kumharibikia R. Kelly. Wasichana wengine waliendelea kujitokeza kwenye vyombo vya habari wakielezea jinsi mchezo mzima ulivyokuwa unafanyika. Na katika kugongelea msumari, mmoja kati ya waliokuwa wafanyakazi wa R. Kelly aliyefahamika kwa majina ya Lovell Jones, katika mahojiano aliyoyafanya na shirika la utangazaji la BBC, alieleza jinsi R. Kelly alivyokuwa akiwatuma wafanyakazi wake kwenda kumtafutia wasichana wadogo kwa ajili tu ya kufanya nao mapenzi. Ni katika kipindi hicho ndipo hata waliokuwa mashabiki wakubwa wa R. Kelly ambao mara zote walikuwa wakimtetea walipocharuka na kumgeuzia kibao, huku kampeni kubwa ya kumshusha kimuziki ikaanza kwenye mitandao ya kijamii na ikiambatana na hashtag ya Mute R. Kelly. Kampeni hiyo ilisababisha kampuni mbalimbali kuvunja mikataba na R. Kelly, ikiwemo RCA iliyokuwa ikimsimamia katika shughuli zake za muziki, na majukwaa ya kuuza muziki mitandaoni ya Spotify, Apple Music pamoja na Pandora nayo yalizitoa nyimbo zake za R. Kelly kwenye majukwaa yao. Msaidizi wake wa karibu ambaye pia alikuwa wakili wake Linda Menschi naye akatangaza kuacha kufanya kazi na R. Kelly. Licha ya vuguvugu kubwa, R. Kelly aliendelea na ratiba zake za matamasha ya muziki, lakini huko nako mambo yalikuwa magumu. Matukio ya kuzomewa akiwa jukwani pamoja na idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kwenye matamasha yake vikawa ni vikwazo vingine katika kazi yake ya muziki. Wakati bado mambo hayajapoa, lingine likaibuka. Mwanamke mmoja aliyekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na star huyo akaibuka na madai mazito akieleza kwamba wakiwa kwenye uhusiano na R. Kelly, bwana huyo alimwambukiza magonjwa ya zinaa. Mambo yaliendelea kumwendea mrama R. Kelly na hatimaye mwaka 2019 kama ilivyoelezwa, ndipo dokumentari maarufu ya Surviving R. Kelly ilipotoka. Basi ndani ya dokumentari hiyo yenye urefu wa saa 6, wanawake zaidi ya 50 amasha yake ambayo yalipangwa kufanyika kwenye maeneo mbalimbali nchini Marekani pamoja na New Zealand yalifutiliwa mbali kutokana na tuhuma hizo. Tuhuma nyingine ziliendelea kuibuka na hatimaye Julai 11 mwaka 2019, R. Kelly alikamatwa akishtakiwa kwa jumla ya makosa 22 yakiwemo unyanyasaji wa kingono, usafirishaji wa binadamu, kuwarekodi watoto picha za utupu, kula njama na mengine mengi. Baada ya kukamatwa, mahakama ilimkatalia dhamana na kuanzia hapo ameendelea kuishi gerezani wakati kesi yake ikiwa inaendelea mpaka alipokuja kukutwa na hatia Na bado bwana huyu ataendelea kusota nyuma ya nondo mpaka Mei 4 mwaka 2022 pale hukumu yake itakapotolewa. Akiwa gerezani mambo pia hayakuwa mepesi kwake, kwani Agosti 2020 alishambuliwa na wafungwa wenzake na kujeruhiwa, huku sababu ikiwa haifahamiki. Na huyo ndiye R. Kelly, star mkongwe anayekwenda kumalizia maisha yake gerezani. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti. Jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.